Ishi kimaumau.
Bana.
Hii ya safety. Naambia serikali ishushe unga kwa mtaani.
Mwambie bwana, unga ndio maisha bwana. Lakini leo mmenifurahisha kidogo.
Mimi ndio vinara wetu.
Sasa mnajua mimi ni hustler kama nyinyi, na sasa ndio nilikuwa nataka kuwapigia story sasa. Na mmekula mmeshiba. Leo tulikuwa nataka kuwauliza tu maswali moja kwa moja. Nilikuwa nataka kuanza na nianze na wapi? Nianze na huko kwa kona.
Kuja
Sasa nilikuwa nataka kuuliza maswali kidogo. Nilikuwa nataka kuanza na ule Roroi shati ya red. Kwa majina unaitwa nani ndugu yangu?
mimi kwa majina naitwa Steve Steve.
Geoffrey Steve. Hapa tulipo ndio mahali unaishi ama?
Hii ndio makao yangu, naenda na hustle huko, nakuja hapa napiga sembe yangu natulia,
Kwa nini uliamua kuishi hapa?
kwa sababu hizi
Ya kulipa nyumba
shida ya hata ya kupata pesa ya kulipa nyumba inakuwa ni ngumu.
Wewe ngojea, wewe tulia wewe. Hata kama sio inakuhusu.
Sasa nilikuwa nataka kuuliza swali moja, sababu nakumbuka sana wakati tulikuwa tunapiga kampeni, tulikuwa na hata Ruto akiwa hapa Maroroi, naona mlimsifia sana na maybe mliona anaweza badilisha maisha yako. Ni changamoto gani unaona kwa hii maisha ya Ruto?
Hii maisha imekuwa hard sana. Hii maisha hata mjei last time hii 2022 nilikuwa nimeandikwa kazi, nilikuwa na kazi ya nguvu sana, nilikuwa nakaa kwa bedsitter.
Bana bana.
Wakati nilifika kazi, maisha yangu ikawa chini, nikakuja nikakomboa nyumba 2500.
Mm.
Sasa saa hii hata 2500 imenishinda. Saa hii sasa nakaa kwa kichaka, sasa ninapika ugali. Naona hata saa hii nimemalizia kupika ugali.
Hebu onyeshe mkebe tunapikanga nani?
Hii ndio mkebe sasa, hii ndio sufuria yangu.
Hii ndio sufuria wanaume tunapiga nayo huku, na nimetembelea hawa ni mahustler wenzangu, ili tujue venye watu wengine wanaishi. Mataines wanakaa wakiona tu hao matajiri wanakaa, kila mtu ni tajiri. Kuna wengine tunapiga na mkebe.
Mkebe
Ndugu yangu, wewe umeniambia, nimesikia. Ndugu yangu, songa kidogo hivi kamera ikuone. Naweza penda hata usonge tu kama yapo tu hapo, niko sure kamera inakuona. Nilikuwa nakuuliza, unaishi huku?
naishi hapo.
Unalala hapa hapa tu venye tuko hivi hapo, ndio kwa meko yetu tunapigana nayo. Uliamua namna gani kuishi hapa ndugu yangu?
Na sasa sasa nifanye nini? Shida maisha.
Ah, ndio ukaamua kukaa hapo.
Bana, kama kulia hapo.
Ah, mimi naweza kuuliza swali lingine. Wakati unaamua kuishi hapa, uko na familia?
Familia hakuna. Sasa nitapata familia na sina mtu.
Oh, kwa hivyo hauna familia. Ndio ukaamua tu kukaa huku.
Bana.
Lakini kilichokaa ukae huku kwa sababu ya maisha ngumu. Unaweza mwambia nini president? Wewe unaweza mbadilisha haya maisha. Unaweza mtell nini president?
Kazi, tafuta kazi,
Tell, atakupata. Hii tunaongea, president atakusikiza.
tafuta kazi,
Kazi ndio shida. Hakuna ati penye kuna shida ya uchumi na kwa affect tuongee hivi kazi.
pata kazi maisha yako sawa, uko na pesa.
Ndio kazi. Sasa kwa hii serikali ya Ruto wanasema hakuna kazi. Hii serikali ya Ruto wanasema ni ufanye kazi ya mjengo kama una akili. Kama uko na akili, create kazi.
Shida tu.
Sasa yenye iko itabidi tutaongea na president. Wacha tuulize, ndugu katoka na wewe ndio nilikuwa niongee na wewe.
Oh.
Eh?
huyu
Sawa, ndio mimi huyo.
Wacha nilikuwa niongee na wewe.
ni jamaa mjei, hata saa hii hana hata kiatu.
Oya. Sawa basi.
Naona hata saa hii anaomba tu pesa ya kununua hata kiatu.
Nimeona wewe ukiwa na neno zuri ya kuongea kidogo, but utanisubiri kidogo kwa maswali yangu. Nilikuwa nakuuliza, time nimefika hapa, nimewapata mkiwa nyote, mmenikaribisha, mmenipea chakula na ndio maana nikasema after tumekula tumemaliza tutaongea kitu.
Kweli.
Sasa ndio nilikuwa nakuuliza kwako wewe. Je, wewe ni mmoja wao mnakaa huku
Venye unaniona mimi mkaaji.
mkaaji wa hii area?
Pale ndipo tunaogea, Tunafulia hapa.
Eh.
Hapa ni jikoni na hapa huku sasa ni kwetu.
Eh. Eh.
Kweli
Amwezi make hata pesa ya kununua sufuria mkaamua kupika na mkebe.
Sasa pesa yenye ndo ya unga.
tuliona mkebe ndio mzuri.
Pesa ndio ya unga.
Oh.
Pesa inapatikana ndio unga.
Sasa kabla tupate pesa ya sufuria 300,
Eh.
Tunapata ya unga.
tukaona mkebe tu narokota na barabara.
Oh. Sasa hiyo pesa ya kununua sufuria mnunue nayo unga.
Ndio tununue nayo unga. Hata hii mboga tumekula sasa hii ina mafuta, hatuna pesa ya mafuta.
Hapo ni kweli.
Sasa niambie,
Hapo umeongea point kidogo.
kulikuwa na mafuta ya 10 zamani, shilingi 5, sasa hii hakuna mafuta, inaanza mbao.
Eh. Mpaka kwenda juu.
Kuongea ukweli, tunaona tuweke chumvi.
Sasa wewe kwako, nataka umtell president, ungetaka kusaidia namna gani ili uondokee maisha kama haya?
Mimi nataka president afanye hivi, hakikishe wale wanakula pesa ya youth yenye ingekuja itusaidie huku tujiinue kibiashara, hakikishe wote wameshikishika.
Eh. Eh.
Kitu ya pili, kitu inaitwa unga,
Eh.
Corruption
gorogoro.
Eh.
na corruption
Gorogoro ya unga alituambia itatoka 100.
Eh.
Sisi tunataka ikue 100.
ishuke.
Eh.
Hatutaki mambo mingi. President ndio tulichagua president wetu, President Ruto.
Anasikia?
Kwa heshima yake hakikishe vijana tuko na kazi ndio tujiweze. Sasa hii mimi ni mtu nafaa kukuwa na bibi na watoto, lakini sina juu ya shida. Nitaleta mrembo hapa, ataona huu wazimu, lakini si mimi si wazimu, najielewa kweli.
Unajijua.
Hapa hakuna wazimu.
Na sasa saa hizi unajikimu aje hapa ndio tupate unga na kula, sababu mmenipatia tu sijui mlipa sijui eh.
Hii unga sasa, umeona kila mtu amekula hapa.
Mm.